Jehova kurehemu jioni ya leo.
Ni wako Baba, uinuliwe peke yako Mungu, Mungu unayeishi milele yote.
Mwambie Jehova kusamehe jioni ya leo. Tunapokwenda kuanza ibada hii ya kurehemu Jehova, mwambie Jehova kurehemu jioni ya leo.
Orabashakarabashandarababa oribosekerabashantarababa.
Mwambie Ebeneza kusamehe jioni ya leo.
Wewe ni uinuliwe Baba, uinuliwe peke yako Baba.
Tunaomba rehema zako Bwana. Mrehemu kila mmoja Jehova.
Utukufu ni wako Mfalme, heshima zikurudie wewe Mungu unaishi milele yote Baba.
Mrehemu Jehova. Rehemu Jehova.
Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku ya Jumapili njema ambaye Bwana ametukutanisha tena kwenye hema yake. Barikiwe wewe uliyepata nafasi ya kuweza kufika. Naamini kabisa kwamba kuna neno kwa ajili yako. Bwana ana zawadi yako jioni ya leo. Haleluya. Ni Jumapili nzuri ambaye Bwana ametukusanya tena katika hema yake, na bado tunaendelea na somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi. Somo hili tumeanza huko tokea mwezi wa 7, mwezi wa 8, tunaenda nalo mpaka sasa hivi. Tumefika katika hatua ambayo ni nzuri, mahali ambapo nilikuwa nimetamani tuweze kufika. Tumetoka mahali pagumu sana ambapo Bwana anasema na nafsi zetu, yani tulikuwa tuna moto ulikuwa unawaka katika nafsi zetu katika yale ambayo Bwana alikuwa akisema nasi. Lakini yote haya yalikuwa ni kwa ajili ya kututengeneza ili aweze kutusogeza na kutufikisha mahali ambapo tutampendeza yeye. Na ninaamini kabisa kwamba kuna mahali tunaelekea, mahali pazuri sana. Pazuri kwa mtu ambaye anayempenda Mungu na ametamani kumuona Mungu katika maisha yake, tunakoelekea ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tulikuwa katika kipengele cha kuangalia moyo, ambacho kichwa cha eneo hilo ambalo tunaloangalia moyo, kichwa cha habari tulikuwa tunajifunza kuhusu sheria za Mungu katika utoaji, ikiwa ni sehemu ya pili ya somo hili la majeraha yatokanayo na dhambi, ambapo tumeenda na hilo eneo, Bwana akatufikisha mahali kutaka kutujulisha kitu gani kinachotuzuia tusijitoe kwa Mungu. Sababu alitufundisha namna ya kujitoa sisi wenyewe, tukaona kwamba hata ukatoa mali zako zote, lakini kama wewe umeshindwa kutoa moyo wako kwa Mungu, ni kama vile umemwaga tu pesa yako na hakuna kitu itafanya, kwamba haijapokelewa kwa Mungu. Ni kama vile Kaini, walitoa sadaka Kaini na Abeli, lakini ya Kaini Mungu akaitakabali, ya Abeli Mungu akaitakabali, ya Kaini takabali. Lakini wote walitoa katika mazao yao, huyu mmoja mwindaji, huyu mmoja mkulima, wakatoa, lakini mmoja Mungu akatakabali sadaka yake, na mmoja Mungu hakutakabali, hakuiona, lakini alitoa akaipeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza kwamba Mungu anataka moyo, na moyo wako unapouachilia kwake ndipo wewe sasa ndio unaweza kujitoa kwake, kwa maana kwamba utaweza kuwa kuwa na muda na yeye, kumpa yeye kipaumbele katika maisha yako, alafu ndipo utakapoweza sasa kumtolea mali zako. Kwa hiyo huko kwenye kutoa mali zetu tumekuweka kuko pembeni, tunashughulika na nafsi zetu sisi wenyewe, namna gani ya kujitoa na kujipresent mbele za Mungu, ambapo tumeona moyo umekuwa ni kisababisho cha nafsi yangu kushindwa kujiachilia kwa Mungu. Sasa ule moyo tukashughulika nao, na Bwana sasa anatufundisha ni namna gani moyo huu unatakiwa uwe ili basi niweze kumuishia Mungu na kuona tofauti ya maisha yangu. Kwa sababu tuligundua ya kwamba tunasema tumeokoka, lakini maisha yetu hayafanani na wokovu, wala maisha yetu hayamfanani Mungu. Kwa hiyo tumebaki kuwa matapeli, sisi ni waongo. Tukaangalia mifano mingi sana ambayo ilitudhihirishia utapeli ambao tunamtapeli na Mungu, sababu tunamwambia tunakupenda, alafu kigeuka huku una tamaa ya mambo ya shetani. Sasa wewe ni muhuni, wewe kahaba, malaya wa kiroho unayezunguka katika ulimwengu wa roho ukifanya uzinzi na shetani, na huku ukisema mume wako ni Yesu. Kwa hiyo tuliona hiyo yote, na watu wengi waliookoka ndio wako hivyo, simply kwa sababu tumechukulia wokovu kama kitu tu ambacho ni kitu kimeokotwa mahali fulani, kwa hiyo wewe ukapewa. Lakini tumekuja kugundua kwamba ndani ya wokovu ndiko kuliko na pumzi ya uhai wetu, kwa sababu ule uzima wa milele ambao tumeahidiwa sisi kama wana wa Mungu haupatikani mahali kwengine kokote isipokuwa ndani ya wokovu.
Kwa hiyo ndani ya ule wokovu tunaochezea sisi ndiko kuliko na uzima wa milele ndani yake, uhai wetu ndani yake. Sasa tukaona kwamba wokovu ni kitu ambacho hata tulipokuwa tunaufikiria kumbe sivyo. Sasa tumefika mahali pa kuangalia dawa ya moyo, kwamba sasa tunafanyaje ili tuweze kumwishia Mungu. Kwa hiyo ndio tuko hapo, tuliangalia vitu vitatu. Cha kwanza kutambua, ambacho cha pili tuliangalia kuhusu kutambua kwamba kuna vitu tunavyotakiwa kuvitambua, ambapo kwa kuto kutambua kanisa liko mahali pabaya, kwa sababu linatembea katika giza, kwa sababu kuna vitu ambavyo kanisa linatakiwa litambue ili liweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini kwa sababu sasa hivi tumekuwa tunadanganywa na mambo mengi, mtu anaokoka ndani ya udanganyifu. Mathalan, mtu unaingia katika wokovu ukiwa kwenye madhabahu ya shetani. Sasa unapoingia kwenye wokovu ukiwa kwenye madhabahu ya shetani, ule wokovu hakuna mahali utaenda, kwa sababu unapaswa upate msingi ulio wa kiungu ndio unaoweza kukupeleka katika mfumo ama mkondo wa kimungu. Sasa mtu ndo anabakia pale ameokoka, lakini anaishi kama vile vile zamani. Anadanganywa kwamba haya mengine yakifanyika ni sawa sawa tu. Tuliangalia hata jinsi ambavyo watu wengine kwenye wokovu, hata watumishi wa Mungu wanaona kwamba uzinzi ni jambo la kawaida. Na tuliona na nilitoa mifano hai ambayo imekuwa ikitendeka. Nikasema sifundishi nadharia, nafundisha vitendo ambavyo vitu vinatendeka halisi na viko katika jamii ya wokovu. Sasa tumeona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo kanisa tunapaswa tutambue, na tukishatambua hivyo then tutaelewa maana wokovu nini na tutachukua tahadhari katika maisha yetu. Kwa hiyo kipengele hicho kilikuwa cha kwanza kimesimama katika kutambua ili niweze kuelewa ndipo nichukue tahadhari. Kwa hiyo kanisa limekosa kuchukua tahadhari, ndio kila siku linaenda jinsi linavyojua lenyewe, kwa sababu halichukui tahadhari katika lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuko katika kipengele cha pili ambacho ni ukaribu na Mungu, kwamba baada ya kutambua, kwa hiyo kuna kitu ambacho ni tunapaswa kuishi kwayo, kuwa na ukaribu na Mungu. Sasa hicho ndio kipengele ambacho tunaenda nacho, na tumeenda mpaka tumefika kipengele cha 5. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tukiviangalia. Nataka kusema hili kwa faida ya wale ambao walikuwa hawapo, ambao wamekutana na sisi katikati, ili tuweze kwenda pamoja. Tuliona kuhusu kumkaribia Mungu, tukaona kumkaribia Mungu kunaambatana na utii, tukaona kumkaribia Mungu ni kwamba huwezi kukaa katikati ya dhambi na katikati ya utakatifu. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu Mungu alishasema kwamba atakutapika. Tukaona ya tatu ni kwamba huwezi kukaa ndani ya hemaya ya shetani alafu kisha ukampinga shetani. Biblia inakataa, inasema kwamba mkaribie Mungu kwanza. Ndio maana tunajifunza kuhusu kumkaribia Mungu, ndipo uweze kumpinga shetani. Ya nne tukaona kwamba umbali ulioko kati ya mimi na Mungu ndio unaosababisha ama unaopelekea mimi nakosa, nachukua muda mrefu ama nachukua muda mrefu na struggle na gharama kubwa kwa ajili ya kusema na Mungu ama kumsemesha Mungu, kwamba inanigharimu. Kwa hiyo katika eneo hilo tuliangalia vitu vingi sana. Tukaangalia jinsi gani ya kuambatana na Mungu, namna gani ambavyo tunaweza tukaambatana na Mungu, kwamba eneo mojawapo ya kukaa karibu na Mungu ni kuambatana naye. Tukajifunza, ambayo tulikuwa tunajifunza juzi ile, tukaangalia jinsi gani ambavyo Ruthu aliambatana na mkwe wake baada ya mume wake kufa na akapata majibu. Kwa hiyo tuliona pia kwamba kuambatana na Mungu kunaleta majibu. Napoamua kuambatana na Mungu, basi majibu yangu huwa yanakuja, kwa sababu kuna urahisi na ule ukaribu nilio nao na Mungu, sababu naambatana naye. Nikatoa mfano kwamba nikiwa na watoto wale nilioko nao hapa ndio wanaoweza kufaidi, kwa sababu kikipikwa kutoka jikoni wanakula. Wale wengine walioko mbali watabaki kusikia historia, leo tulipika pilau, jana tulikula wali, jana tulikula nini, lakini hawataonja kwa sababu wako mbali. Kuna vichache ambavyo ndio wanaweza wakafanikiwa kushiriki, lakini sio vyote. Kwa hiyo tukaona kwamba ukaribu na Mungu unaleta majibu. Ndipo tukaona kwamba Ruthu kwa kuwa karibu na Naomi mama mkwe wake alipata majibu ya kuolewa na Boaz ambaye ni kaka yake na Naomi, na pale pale akapata mtoto, akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi, na Kristo Yesu tukaona ametoka katika shina la ukoo wa Daudi. Kwa hiyo tukaona majibu yake yalikuja. Mtu aliyekuwa ukiwa lakini aliamua kuambatana na Mungu, aliamua kuambatana na Naomi bila kuwa na mategemeo yoyote, kwa sababu hakuwa na kitu chochote anategemea. Kwa hiyo tukaona kwamba watu wengi wameokoka leo wanaambatana na Mungu kwa sababu kuna vitu wanataka kwake.
Mtu atajifanya mtakatifu sana, anakuja kanisani kila siku kwa sababu alitabiriwa kwamba sijui atapokea nini. Kwa hiyo anajifanya anakuja kanisani kila siku. Baada ya mwezi, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hajaona kile alichotabiriwa, huyo anapotea anaenda. Hatupaswi kuenda kwa Mungu kwa jinsi hiyo, kwa sababu tunaambatana na Mungu kwa sababu tunampenda. Na ndio tukaona kwamba hatuachi kutenda dhambi kwa sababu tunaogopa jehanamu, bali tunaacha kutenda dhambi kwa sababu tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaambatana na Mungu pasipo chochote, kwa sababu alisema kwamba jicho lako moja la mkono wa kulia ukiona linakukosesha mbingu, ng'oa hilo jicho, lakini uone ufalme wa Mungu. Lakini leo watu wanahifadhi mabaya yao, lakini wakiwa wanatafuta vitu kwa Mungu, kitu ambacho hakitakiwi. Basi hiyo ilikuwa ni ya tano. Sasa tunaenda kuangalia kipengele cha sita ambacho kwenye upande wa ukaribu na Mungu. Kipengele cha sita tunaona kwamba ambacho tuliangalia cha mwisho ni cha sita, kwamba ukaribu na Mungu unamaanisha kutokujichanganya. Hapo ndipo tulipoachia juzi kwamba hatupaswi kujichanganya na miungu mingine, kwa maana tukaona kwamba kile tunachokiita dhambi ni miungu. Watu wanatafuta miungu kwamba miungu ni akina nani ama shetani ni nani. Shetani ni yule, ni kile unachokifanya wewe ambacho Mungu amekataza usifanye. Kwa hiyo kwa kufanya vile unaabudu miungu, kwa sababu tuliangalia tukaona hakuna dhambi isiyokuwa na kiongozi wake kule kuzimu. Hakuna dhambi isiyokuwa chini ya mamlaka kule kuzimu. Kila unachokiona ama unachokisikia kwamba ni dhambi, kwa mfano uzinzi, yuko ambaye anahusika, yuko malkia anayesimamia eneo hilo. Unasikia wizi, yuko anayesimamia eneo hilo. Mambo mengi tu, yuko anayesimamia eneo. Kwa hiyo yule anageuka kuwa Mungu. Kwa hiyo unapofanya kile kitu, ina maana wewe unamwabudu yule Mungu, ile miungu ya hiyo. Kama wewe mwizi, kama wewe ni mwongo, kama wewe mzinzi, kama yani hiyo miungu yote ni kwamba unaiabudu. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba hii kipengele cha sita ya kwamba tulisoma katika ile waraka wa kwanza wa Petro mstari wa sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Yaani kwamba sisi tuliookoka twapashwa kuwa watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na katika hilo hakuna mjadala. Hauhitaji kushauriana na mchungaji wako wala kushauriana na ndugu yako wala kushauriana na awaye yoyote. Ni kwamba kwa sababu umeamua kuokoka, umeamua kwamba unakabidhi maisha yako kwa Yesu, ya kupasha kuwa mtakatifu, kwa sababu hilo ndio andiko linasema. Na Bwana amesema kwamba imeandikwa kwa sababu mimi ni mtakatifu na nyinyi yawapasa kuwa watakatifu. Nje yako unayesema umeokoka kwaye siye Mungu wako. Yule unayefanya matendo yake ndiye Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliona hiyo ya sita kwamba changanyo, hatupaswi kujichanganya. Kwa hiyo tumekuta kwamba tumejichanganya sana. Kwa sababu watu wengi waliokoka wanafikiri tunapozungumzia kujichanganya, mtu anazungumzia sio kwenda kwa waganga, utasema mimi siendi kwa waganga, lakini unaishi na miungu nyumbani kwako. Ukitembea unatembea naye. Ukizungumza unazungumza naye. Kwa sababu kama yale ambayo yamehesabiwa kuwa ni machukizo mbele za Mungu na kwako yanaonekana yakitendeka, basi iko shida kwako. Kwa hiyo hapo ndipo tuliachia ya kuto kujichanganya. Tukaambiwa kwamba tusiabudu miungu mingine bali tumwabudu Mungu aliyetuumba. Na hilo ndio onyo ambalo kila siku Mungu alikuwa akisema na taifa la Israeli. Kila siku alikuwa anasema nao, kila siku alikuwa anajaribu kuwakumbusha kwamba mimi nimewatoa Misri, msiabudu miungu mingine, msiwe na miungu mingine ila ni mimi. Sasa ile ni taifa la Israeli ambapo walikuwa wanaambiwa habari ya miungu ya midoli, kwa sababu walikuwa wale wakiachana na Mungu wanatengeneza miungu yao, wanakaa wanaiabudu hapo nyumbani. Lakini sisi hatutengenezi miungu ya midoli, tunatembea na miungu hiyo ndani yetu katika yale tunayoyafanya na tunayoyawaza, tunayoishi kwayo. Kwa hiyo inageuka kuwa miungu kwetu. Chochote ambacho sasa wewe utajikagua, chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu na wewe ukawa unakifanya ama unaishi kwayo, hiyo ni miungu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda namba 7.
Kwanza tulimalizia namba 7 hii. Maana nakumbuka tulijifunza kuhusu ukaribu unaleta maana kubwa kwenye mahusiano kati ya baba na mtoto, mume na mke, rafiki na rafiki. Ndipo nilipotoa maelezo kutoka kwenye kitabu hichi. Nikasema maelezo hayo mengi mengi nitayatoa hapa, hata leo nina mifano nitatoa hapa, kwa sababu ili eneo la kuwa karibu na Mungu ndio theme, ndio msingi wa kitabu hiki cha Mwanzo, kwa sababu Mungu alisema yeye anapatikana huko. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi nimeona nisiwe na sababu ya kuandika, nivitoe hapa hapa kwenye kitabu vinavyoelezea kuhusu ukaribu wetu na Mungu. Kwa hiyo ukaribu wetu na Mungu una maana kubwa katika mahusiano kati ya mimi na Mungu wangu. Kwa hiyo ukaribu wangu na Mungu ndio unaojenga ushirika madhubuti kati yangu mimi na Mungu. Na ushirika huo ndio unaokwenda kuniingiza mimi kwenye ibada katika roho na kweli. Wakati Mungu ananifundisha kuhusu ibada, niliona hata mimi nilikuwa nafanya maigizo, na niliona kanisa likiwa kwenye maigizo ya sanaa kuhusu ibada. Akanifundisha, akanifundisha, akanifundisha. Ndio hichi kitabu ndio kimetoka hapo. Nikiwa kwenye maombi ya siku 7 ndio Bwana akaanza kunifundisha kuhusu ibada. Nikashangaa, nilikuwa sielewi ibada ni kitu gani. Sasa ukaribu wangu mimi na Mungu unaniingiza katika ibada katika roho na kweli. Sasa ibada hiyo tutaisoma huku ndani, tutaiona. Ibada hiyo katika roho na kweli ndiyo hiyo ambayo inanirudisha mimi kwenye kusudi la kuumbwa kwangu. Siku zote nimekuwa nikifundisha hapa, na yamkini kule mwanzo nimekuwa sieleweki, lakini sasa ndio tunaelekea pale kwenye mengine nilikuwa nikiyasema kule nyuma, kwamba kusudi la kuumbwa kwangu ama kusudi la kuumbwa kwetu ni kwamba Mungu alitaka kuwa na ushirika na sisi, kwa sababu kuna kitu alikuwa nacho lakini kikawa hakipo tena. Tukaona ni jinsi gani ambavyo Lusiferi alivyokuwa amesimama katika ile nafasi ya ibada, na yeye kila kitu kilitengezwa ndani yake. Yaani alikuwa yeye akianza kusifu, anda humo ndani vinaimba na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa yeye ni sifa iko ndani yake. Sasa alipoona kwamba ile roho ya kiburi ilipoingia ndani yake, akaona kwamba anataka sasa kuchukua nafasi ya Mungu, ndio tukamuona kwamba Yesu Kristo alimtoa katika ufalme wa Mungu wakati huu akiwa anaitwa nuru. Tulijifunza hiyo, akamtoa nje, ndipo akatupwa, na ndipo ule moto wa Jehanamu ukatengenezwa. Sasa pale pakabaki kuwa na utupu. Ule utupu uliokuwepo pale ndio chanzo cha wewe kuumbwa. Wewe mwanadamu unayefikiria kwamba uko hapa duniani sijui kwa sababu ya nini. Uko hapa duniani kwa sababu ulizaliwa usome, sijui uoe, uolewe, uzae watoto, ukimbie kimbie kuna huku ufanye kazi, alafu matokeo yake uje ukafe. Na ndio maana unahesabu na miaka yako. Watu wanahesabu miaka, utafikiri nini? Lakini ukitambua kusudi la kuumbwa kwako, miaka haitakuwa na shughuli na wewe, kwa sababu utakuwa una focus katika lile kusudi kwamba nisitoke hapa ulimwenguni kabla ya kukamilisha kusudi la kuumbwa kwangu. Na watu wengi wametoka nje ya kusudi hilo kwa sababu ya hii ninayosema, kwa sababu huwezi kukaa katika kusudi la kuumbwa kwako unless otherwise umeshamkaribia Mungu, kwa sababu kusudi la kuumbwa kwako liko ndani yake yeye, kwa sababu alituumba kwa sura na kwa mfano wake, na ile mfano wake alioweka ndani yetu sio kwamba Mungu anafanana na mimi Helena anafanana na wewe na yeye, hapana. Sio kwamba anafanana na wewe Johnson, sio kwamba anafanana na wewe Francis. Kuna uungu ambaye ameuweka ndani yetu, ambaye huo ndio tunafanana na yeye. Haleluya. Ambao katika uungu huo ndio unaotuletea tabia ya kiungu, ambaye tabia ya kiungu haiwezi kuonekana kwangu unless otherwise nimemkaribia Mungu. Ndio maana leo tuko watu tunasema tumeokoka, lakini tuna tabia za kishetani. Tabia za kishetani kwa sababu hatujamkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema juzi ile kwamba mtu anasema nimeokoka, kinywa kinasema nimeokoka, mkono kwa Manzese, mguu kwa Arusha, macho yako Singida, masikio yanasikiliza kule Oysterbay. Mtu mmoja amegawanyika, lakini kinywa kinasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Yesu nakupenda, kinaimba sifa, kinaimba kuabudu, kinahubiri, kinasema maneno yote. Mungu anamtafuta huyo mtu anayeshikia maneno yake kwamba Mungu ninakupenda, anamtafuta, akimtafuta haoni. Kwa nini hamuoni? Kwa sababu mwili wake wa kiroho uko scattered, umegawanyika. Sasa ukaribu wangu na Mungu ndio unaoniingiza katika kusudi la kuumbwa kwangu. Kusudi lipi hilo?
Lile kusudi ambalo Mungu aliniumba nayo, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu ili kuwa na ukaribu naye. Ndio maana Mungu alikuwa anashuka kukaa na Adamu, wanaongea katika mwili wa damu na nyama, wanazungumza na ule ukaribu. Kwa hiyo Mungu akarudisha ile furaha yake baada ya kumuumba mwanadamu. Furaha ile ikaondoka tena baada ya mwanadamu kudanganywa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo mwanadamu akaondoka kwenye lile kusudi la kuumba kwake. Sasa katika wokovu, ama maana ya wokovu, ni mwanadamu anarudishwa katika kusudi la kuumbwa kwake. Na tunaporudishwa katika kusudi la kuumbwa kwake, ndio Mungu anatafuta ukaribu wake na wewe. Anatafuta ukaribu wako na yeye, kwa sababu hilo ndio kusudi la yeye kuumbwa. Lakini shetani akatengeneza mazingira ya kutukimbiza na kutupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaingia kwenye nini ya 8, kipengele cha 8. Ukaribu na Mungu, yani ukaribu wangu mimi na Mungu unaniingiza mimi kwenye ibada ya rohoni na katika kweli yote. Ibada ya rohoni na katika kweli yote. Nenda na mimi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4. Inaniingiza katika ibada ya rohoni. Ibada ya rohoni. Ibada ambayo inanihamisha mimi katika ulimwengu wa damu na nyama na mambo yake yote, na kuniingiza mimi katika roho mbele za Mungu. Yaani inaniingiza mimi kwa maana kwamba nafsi yangu, tulijifunza hapa nikasema kwamba nafsi yako, mwili wako na roho yako lazima viungamanishwe pamoja, vimgeukie Mungu. Ndipo pale moyo wako utaweza kuukabidhi kwa Mungu. Sasa ukaribu huu wangu mimi na Mungu unaoniingiza katika ibada ya rohoni ambaye ni katika kweli yake Mungu. Kwa nini ni ibada ya rohoni katika kweli? Kwa sababu ndio ibada iliyobeba uhalisia wa Mungu katika ibada. Yaani kile anachokitaka Mungu na ile sura ya ibada inayofanyika mbinguni, ndio hiyo ibada katika roho. Ni kitu gani? Kwamba nafsi yangu na mwili wangu na roho yangu vyote vinabakia kwake wakati huo, na vinapogeuka na kuingia kwake kwenye ibada, kila kitu kinachohusu mimi na ulimwengu kinakoma. Kwenye kuwaza, kwenye kufikiri na katika lolote. Kwa nini? Leo hii watu tunakuwa hata nyumbani kwako ama hapa kwenye ibada. Watu tunafanya ibada hapa, mtaimba nyimbo za kuabudu, tutafanya ibada. Wakati watu wako tumezama, wewe unaomba, unasema unachosema na Mungu, lakini mawazo yako yako nyumbani. Maana ndo kile kile nilichosema, kinywa kinazungumza, lakini nafsi yako haiko hapa. Iko kule nyumbani kwako, kwa yale ulikuwa ukiyafanya na yale uliacha ambayo unaotakiwa kuyafanya. Unawaza huko. Sasa unafika mahali kinywa kinasema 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 mpaka watu wanamaliza, kama ni kuimba kuabudu, kama ni kumaliza maombi, basi haujahama katika ulimwengu wa damu na nyama ukaingia rohoni. Kwa hiyo ibada yako haiko rohoni. Tutaenda pale mbele, utajifunza, utaelewa. Sasa ukisoma katika Yohana sura ya 4 mstari wa 20, anasema 20 na kuendelea. Hii ni habari ya yule mwanamke Msamaria wakizungumza na Bwana Yesu kule kisimani. Anasema baba zetu waliabudu. Taanza mstari wa 19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja. Haya ni maneno ya Yesu na yule mwanamke. Yesu anamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua. Mwanamke anasema tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Yesu anamwambia lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ibada yetu iko rohoni, haiko mwilini. Ibada yoyote inayofanyika mwilini ni liturujia iliyopangwa kibinadamu, ambaye Mungu hayuko hapo. Kwa sababu inapofika kwenye swala la ibada, swala la ibada, hata kama tuko hapa wengi hivi, swala la ibada linamhusu mtu na Mungu. Maombi tunaweza tukakusanyika tukakupatana tuombee jambo fulani kwa pamoja, lakini ibada haina upatano kati ya mtu na mtu. Ibada ni mapatano kati ya mtu na Mungu, kwa sababu ibada ndiyo inayounganisha ule ushirika kati ya mtu na Mungu, ambaye kati ya mtu huyo na Mungu hakuna ambaye anayekuja kusimama badala ya ama badala yako. Sasa mimi ninapokubali nikaingia katika ibada ya rohoni, ambayo tutakuja kuiona baadaye, nitaifafanua. Ibada ya rohoni hiyo inanihusu mimi, wala haimuhusu hata mtu wa pili aliyekaa na mimi karibu yangu hapa. Ndio maana mtu unapoingia katika ibada ya rohoni unazama wewe, kwa sababu wewe ndio unayechukuliwa, unaenda kwenye hicho kiti cha enzi kupeleka ibada zako. Na ibada ya rohoni haihusu kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu, hapana. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba tunapofanya ibada basi mtu ndio pale unaweza kumwambia Mungu sijui nione, sijui Mungu niangalie kwa kitu hiki. Hapana. Ibada maana yake ni kueleza uzuri. Wacha nisome nilichoandika hapa. Ni kueleza uzuri wake Mungu. Ni kueleza uzuri wake Mungu. Ibada maana yake ni watu wawili wanapokuwa kwenye hatua ama hali ya kimapenzi. Sasa ni ya watu wawili. Ndio maana Mungu anafananisha sana kanisa na ndoa. Mahusiano ama ushirika wake Mungu na kanisa ameubase kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa hakuna shirika, ni mume na mke. Mimi nikiolewa na huyu, sijaolewa na ukoo wao, nimeolewa na yeye. Na ndio hiyo ninasema kwamba tunapokuwa kama kanisa, wewe kama mtu binafsi ndio umeolewa na Yesu, uliokoka wewe, umekabidhi nafsi yako kwa Yesu, sio mob. Ndio maana tunaweza tukawa wengi hivi, lakini kukawa na watu wawili tu hapa ambao ndio wamekaa mbele za Mungu, wengine wote wasindikizaji. Kwani ili uweze kuingia katika hatua hiyo inakutaka wewe mwenyewe ufanye maamuzi na utambue. Maana tunarudi tena nyuma kwenye somo, utambue, uelewe, uchukue tahadhari, ndipo uweze kumsogelea Mungu, uweze kuwa na ukaribu na yeye. Hatuendi varuvaru. Hakuna uvaruvaru katika ibada. Ibada kuna umakini wa hali ya juu. Kwa nini umakini? Kwa sababu hapo peke yake niliwaambia juzi ile kwamba hakuna mahali kwengine mwanamume anayeweza kukaa utupu wake wazi kama sio kwa mke wake, na hakuna mwanamke anayeweza kukaa akiwa uchi kama sio mbele za mume wake. Nje ya hapo ni ukahaba. Sasa niwaelezee ama nifafanue hicho ili kuweza kuelewa. Ibada ni nini? Ibada ni kuingia na Bwana katika chumba cha ndani na kuwa na faragha naye, Isiyokuwa na kizuizi, bugdha wala usumbufu wa wowote. Maana yake ni mtu kujiachilia kwake, maana wewe u mali yake. Kwa hiyo unapokuwa na ibada na Bwana, ndio pale unapodhihirisha kwake kwamba mimi ni mali yako. Sasa unaochukua mfano wa mume na mke. Ni wakati gani ambapo mke anajidhihirisha kwa mume wake kwamba mimi ni mali yako? Ni wakati wanapokuwa katika tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tendo la ndoa ndio linalosimamisha ndoa. Ndio maana yake, ndio maana linaitwa tendo la ndoa. Sasa tunapozungumzia ibada, ibada inafananishwa na tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaingia ndani sana hapo kama nilivyofundishwa. Neema ya Mungu itoshe kwa sababu ufahamu wenu bado uko chini sana. Ibada imefananishwa na tendo la ndoa kwa sababu pale peke yake ndipo ambapo unaweza uka-express your feelings kwake Yesu Kristo. Na wakati una express feelings zako kwake Yesu Kristo, huwezi kukaa wakati unamueleza unampenda alafu mawazo yako yako kule duniani. Ni sawa sawa na wakati wewe unafanya tendo la ndoa na mume wako, alafu huku unawaza kikoba, unawaza marafiki, unawaza jikoni, huyu naye mwanamume anawaza wale marafiki alikuwa anakunywa nao kule. Mmekaa hapo nyinyi watu wawili. Huyu ndo akatoka kuonyesha mapenzi yake kwa huyu, huyu ndo akatoka kuonyesha mapenzi yake kwa huyu, lakini huyu nafsi yake iko huko, ya kwako iko huko. Kama sio sanamu zimelala hapo nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio hali halisi ya ibada. Unaposhindwa kuingia kwenye ibada ya rohoni, ni sanamu imelala hapo. Ndio uigizaji wa sanaa. Haijalishi hata ukaingia kanisani ukasema ibada leo Roho wa Mungu alifurika. Alifurika kwa nani? Kama hajafurika kwako, ulikuwa sanamu mahali pale. Tutafanya ibada hapa, Roho wa Mungu atafurika kwangu tu, ama atafurika kwa mmoja, wewe Francis peke yake, ama atafurika kwa Joseph peke yake. Nyi wengine wote mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Nafsi zenu zilikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye ibada kuna muhusu mtu na Mungu. Hicho ni kipengele ambacho unatakiwa uwe makini sana nacho katika wokovu wako, kwa sababu hicho ndio kipengele peke yake kinachojenga msingi madhubuti ya ushirika wa kudumu kati yako wewe na Mungu, kama nilivyosema katika ndoa. Haleluya. Haya, hiyo nimesema ni ibada ni nini. Sasa mahali nitaeleza tu vipengele vichache vinavyohusiana na ibada inavyofanyika. Anasema mtu anapokuwa nyumbani, yaani faragani na Bwana, bedroom hapo, roho yake imepata ushirika na Mungu, anaabudu katika roho na kweli, huwa anamsikia Mungu kwa wazi. Hapo panakuwa na mgusano wa moyo wa Mungu na moyo wa mtu anayeingizwa chumbani. Huyo ni mhusika na wa thamani kwake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunapozungumzia ibada, ndio maana nikasema habari ya tendo la ndoa. Hakuna mtu mnapotaka kufanya tendo la ndoa na mke wako hamwezi kuja hapo barazani mkaja mkafanyia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakuwa wapi? Si ndio mnakuwa na chumba chenu cha ndani? Mnafanyia wapi? Chumbani kwenu, si ndio? Hamwezi kukaa sebuleni mkaanza kufanyia hapo, labda kama mko wawili pekee yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mnakuwa wapi? Chumbani. Bedroom maana yake ya nini? Chumba cha ndani. Chumba ambacho ndo kinahifadhi siri za ndoa, kwamba yale yanayofanyikia mule ndani hakuna mtu anayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa Roho Mtakatifu ndio anayeona. Sasa mahali ambapo mtu anakuwa ameingia katika ibada ya rohoni na Bwana wake ni wakati ambapo ameruhusu chumba chake cha ndani kuwa wazi kwa ajili yake, kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana tunajifunza kuhusu moyo. Kuhusu moyo kwa sababu tumeona jinsi ambavyo mioyo imekuwa makahaba, kwamba moyo unawaza huku, moyo unaenda huku, moyo unawaza huku, moyo unawaka. Hata ukikaa hapa kwenye ibada ni kwa sababu upo tu na mdomo unafanya na, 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 na. Watu wanafikiri kwamba unaomba, lakini moyo haupo. Lakini pale utakapokuwa umefanya maamuzi ukamuingiza huyo Yesu akakaa humo ndani ya moyo, haya ya hapo ndipo pale sasa utakuwa na uwezo wa kuexpress feelings zako kwake. Ndio kile nilikuwa nawaambia saa nyingine mimi naweza kuwa natembea barabarani, mimi naanza kucheka mwenyewe na smile. Sio kwamba nacheka mwenyewe. Niko na Bwana wangu katika chumba cha ndani. Tunazungumza wenyewe kule chumba cha ndani. Tunafanya mapenzi yetu katika chumba cha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaelezana habari zetu sisi wawili tukiwa katika chumba cha ndani. Mimi na yeye tu. Na hata unapofanya ibada wala hauna haja hata kupiga makelele. Ndio tunaomba hapa. Lakini unaweza ukawa umekaa mwenyewe ndani yako, ndani ya nyumba yako, hata barabarani, hata ofisini, hata ukiwa jikoni, hata ukiwa na watu wamekuzunguka, lakini moyoni mwako kunakuwa na ibada. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo amekaa ndani ya kile chumba.
Kile chumba cha kule ndani. Kwa hiyo anapokuwa amekaa kule ndani, haina haja ya wewe kwenda kujikusanya sijui uende wapi ndio uweze kusema naye. Watu wengine wanasema kwamba sijui nifunge nifanye nini ndio sijasema tusifunge, lakini mimi sihitaji kufunga ndio nije nikafanya mapenzi la Bwana Yesu. Wewe unahitaji kufunga ndio uende kalale na mke wako, kafanya tendo la ndoa na mke wako. Unaenda kufunga umwambie Roho Mtakatifu naomba niende nikafanye hicho kitu. Sasa leo unafunga uende ukafanya mapenzi na Bwana Yesu kwa sababu gani? Mimi naeleza haya kwa sababu wakati Bwana akinifundisha kuhusu ibada alinifundisha akaniambia unavyoona tendo la ndoa ndiyo ibada yangu ilivyo. Sasa yale ambayo hayatakiwi kufanya katika tendo la ndoa ndio hayo hayatakiwi kufanyika katika ibada. Na chochote ambacho kinafanyika ambacho ni kinyume na kule kwenye ndoa ni kinyume na ibada. Ndio maana siogopi hata kusema. Haleluya. Ila sitaingia ndani sana. Haya mengine nitabaki nayo, nitakuja kuyasema siku nyingine. Ufahamu ukishachanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa umeingia naye chumbani. Hapo ndipo ambapo unapomzungumza, mnazungumza mambo yenu chumbani, kunakuwa na ule mgusano. Aya, mgusano wa ndani. Ule mgusano ambao mkitoka hapo chumbani, wewe ukitoka chumbani umemaliza kufanya mapenzi yako na Bwana, na yeye akitoka pale chumbani anabaki akikuwazia wewe na wewe unabaki ukimwazia yeye. Leo unatokaje kwenye ibada, ukishafika pale kwenye geti unaanza korokoro zako zingine. Haukuwa chumbani na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabaki siku nzima ukimwazia yeye tu. Kwa nini? Tulifanya naye usiku jana mapenzi. Kwa hiyo unashinda ukiwaza tu uzuri wake. Unawaza ilivyokuwa, unawaza hivi na hivi. Sasa hivi hamwezi elewa hii lugha kwa sababu wanadamu wamekuwa wakora. Waume wamekuwa wakora, wanawake wamekuwa wakora. Kwa hiyo hata hii lugha nayoeleza watu wengine hawaelewi. Yale mapenzi ya kweli ya mume na mke hayapo. Ndio maana watu hawawezi hata kuelewa lugha ya upendo ama ya mapenzi katika roho. Hayapo. Watu wanaishi kama majambazi ndani ya nyumba. Watu wanabakana ndani ya nyumba. Na ndio hiyo story watu wanafanyaga, watu wanabakana. Watu wanataka kumbaka Yesu kila siku. Unambakaje Yesu? Unapoingia chumbani na kumlazimisha afanye kile ambacho wewe ndio unataka wakati yeye hayuko tayari kufanya. Hiyo ni rape. Hiyo ni rape. Kama inavyosema sheria, unapomuingilia mwanamke wakati hana haja na hiyo kitu, umemrape. Na hiyo ndio kazi ambayo tunaofanya kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu unapoingia chumbani huna kitu kingine unachojua. Bwana Yesu naomba lile gari. Bwana Yesu naomba lile. Bwana Yesu naomba lile. Bwana naomba lile. Lile lile lile. Kesho usiku ukiingia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnakaa pale chumbani lakini hakuna ule mguso wa kimapenzi. Haupo. Ile feelings ya kusema kwamba niko na mume wangu, mimi sitaki stress, sitaki chochote, niko na mume wangu, niacheni, niacheni. Haipo. Wewe ndio uko pale lakini akili yako iko kule. Yale madeni yale, Bwana Yesu nadaiwa kule. Bwana Yesu. Ha? Sasa hiyo ni wakati wa kusahau kila kitu. Hata kama mtu anakudai, ninawafundisha siri. Hata kama unadaiwa, huo sio wakati wa kumwambia. Ni wakati wa kumuonyesha mapenzi yako kwake, ili akitoka pale aende akakukumbuke na afanye. Kwani unafikiri hajui kama unadaiwa? Si anajua? Ndio ile ninayosema kwamba kuna wakati inabidi tuvuke hatua. Unafika mahali hata bila kumwambia wewe unashangaa yeye amefanya. Sina washuhudiaga hapa kila siku. Hizo ndio hatua. Haiji hivi hivi. Ni wakati ambapo wewe nisikilize nikueleze. Mwanamke unaweza ukamuonyesha mume wako mapenzi mpaka mimi nishanunua gari na mume wangu kwa sababu ya jinsi nilivyomuonyesha mapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapa mifano iliyo hai. Wakati hizo 504 ndio ilikuwa kama hali ya leo. Nikashangaa, nikaagiziwa gari kutoka South Africa, ikaletwa mpaka nyumbani, ikaandikiwa jina langu. Ni nini? Nilionyesha mapenzi kwa mume wangu. Akawaza, nimpe nini mke wangu? Nimpe gari. Nikapewa gari. Sasa wewe unaonyesha nini kwa Bwana Yesu? Ila ni kumdai, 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 kumdai. Onyesha mbele zake kwamba unampenda, na huwezi kuonyesha hilo mahali kwengine kama hujaweza kumuingiza ndani ya moyo wako. Mpaka anawaza, aanze kuwaza, huyu nimpe nini? Huyu nimpe nini? Ndio unashangaa unaanza kuona milango inafunguka. Milango haifunguki kwa sababu unajua kuomba na kufunga. Ndio maana watu wanajivuna kwamba nilifunga nikaomba. Mtu anaweza kuambia kwamba omba hivi, omba hivi, omba hivi, ndio Bwana atafungua milango. Sikiliza, kaa vizuri na Bwana Yesu. Kaa vizuri na Bwana Yesu. Kwa sababu jinsi anavyofungua mlango kwako sivyo atakavyofungua mlango kwangu. Haleluya. Aha. Mtu anapokuwa sebuleni, living room, kuna kuwa na mguso wa rasharasha na wa vipindi.
Mtu huwa hamsikii Mungu kwa ukaribu, bali kwa rasharasha na kwa vipindi, kwa sababu mtu huwa amegawa muda wa kuwa na Bwana. Yeye ni wakuja na kuondoka. Amemweka Bwana kwenye fungu la ugeni. Kuna watu ambaye kama hivyo ninavyosema tumemweka Bwana Yesu kuwa kama mgeni kwetu. Kwa hiyo kuna wakati anakuja na wakati hatuna haja naye. Usinisumbue, nina shughuli zangu sahihi. Nina watu wangu, nina ajenda zangu, nina mambo yangu. Kwa hiyo akija namkaribisha hapo sebuleni. Anakaa hapo, tunaongea, tunaongea. Lakini sasa katika kukaa pale sebuleni hatutaweza kuingia ndani katika yale ambayo tungeweza kufanya tukiwa wawili. Hataweza kunionyesha upendo wake kwangu. Mara sebuleni huyu ameingia, huyu ametoka, mara mfanyakazi huyu amepita anafanya hivi, mara huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, mara mtu amegonga mlango na kadhalika. Sasa ule uhuru wako wewe na yeye unakuwa haupo. Sasa watu wengi kanisa ndio wako hapo. Mtu anapokuwa barazani, varanda hiyo, kunakuwa hakuna mguso kabisa kati ya mtu na Mungu, maana ameshindwa hata kumkaribisha ndani. Pia hakumpa nafasi ya kutosha kwa mazungumzo. Mtu huyu amemweka Mungu kwenye fungu la mpitaji na kumuona sio wa maana kwake. Kwa hiyo Mungu ni, yani hapo Bwana Yesu amekuwa ni stranger, yani mpita njia, hanihusu. Ingia na Bwana wako chumbani, usikae naye sebuleni wala barazani. Chumbani ni mahali pa faragha, penye privacy. Ni mahali ambapo mtu anaweza kumuonyesha Bwana wake mapenzi ya kweli katika uaminifu wote. Chumbani ni mahali ambapo roho ya mtu inapata ushirika na Mungu, anaabudu katika roho na kweli, anamsikia Mungu kwa uwazi. Hapo ndipo panatokea mgusano wa roho ya Mungu na ya mwanadamu. Hapo ni mahali ambapo mtu anaweza kumuonyesha Bwana wake mapenzi ya kweli kwa kumkumbatia. Ni mahali unapoweza kumwelezea unavyojisikia vizuri unapokuwa naye na kumfanya Bwana wako ajisikie vizuri anapokuwa na wewe. A place to express your feelings to the one you love most, Jesus. Hapo ndipo mtu hutambua kuwa Yesu ni nani katika maisha yako, huku ukimshukuru kwa mambo aliyokwisha kufanyia, ukimsifu kwa ukuu na wema wake aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. So, hii kitabu inajieleza, wala sihitaji kueleza zaidi, lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kwenye chumba cha ndani kuna vitu ambavyo huwa vinahusika ama vinahitajika kuwa navyo kule ndani. Na vitu hivyo ambavyo vinahitajika kuwa kule ndani, ziko lugha ya kuzungumza. Lugha utakayozungumza na mume wako mnapokuwa nje mbele za watu ni tofauti na lugha utakayozungumza naye ukiwa naye chumbani. Kwa hiyo kule ndani kwenye chumba iko lugha ambayo mtu unabadilisha usemi, kauli, sauti na lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kuingia chumba cha ndani na Bwana ina maana kujiachilia kwake muda wote kwa hiari yako mwenyewe na sio kwa kushurutishwa wala kujilazimisha. Hapo ndipo mtu huwa ndani ya uwepo wake Bwana masaa yote na awapo popote na katika mazingira yoyote yale. Unapokuwa kazini, barabarani, jikoni, kwenye sherehe, popote pale unausikia uwepo wake na anaweza akasema na wewe mahali popote katika mazingira yoyote. Hata chagua ni wapi pa kusema nawe, maana hata wewe hukuchagua ni wapi na wakati gani useme naye. Haitakulazimu kufunga ndipo umsikie Bwana akisema. Hilo nafikiri nimelieleza. Sina maana tusifunge wala kuomba, hivi ni muhimu kwetu. Uwepo unamfunika mtu unaotokana na ibada ni tofauti na uwepo unaoshuka wakati nguvu za Roho Mtakatifu zinaposhuka kwa ajili ya kufanya kitu au jambo kwa mtu, hasa wakati mtu yuko kwenye kusanyiko. Roho Mtakatifu huwa anaelekeza nguvu hizo kwenye kusudi maalum la wakati huo. Inawezekana ni kwa ajili ya kuponya au kugawa vipawa na kadhalika. Mtu atajikuta anaogelea kwenye uwepo huo, na wengine utakuta ni kwa ajili ya msisimko tu kutokana na upako unaotembea mahali hapo kwa wakati huo. Mtu akishatoka mahali hapo au baada ya muda fulani au siku chache, mtu anajikuta anarudia hali yake ya kawaida ya ukame. Uwepo unaotokana na mtu kuwa na ibada na Mungu ni uwepo unaoambatana na mtu siku zote na kila dakika na popote aendapo, usiku na mchana. Uwepo huu unatokana na mapenzi kati ya mtu na bwana wake, kama ilivyo mapenzi kati ya watu wawili wapendanao, mume na mke. Sita huko kwingine nafikiri mtakuja, hichi kitabu kikitoka mtakipata, mtasoma. Kina mambo mazuri sana na kinaweza kukufundisha hapa ukafika mahali pazuri sana. Sasa katika haya machache ambayo tumeweza kueleza kuhusu ibada, nimesema kwamba kule ndani chumbani kuna vitu ambavyo vinatumika mahali pale, na vitu hivyo vinavyotumika mahali pale havitumiki huko nje, kwa sababu ni vyenu nyinyi wawili mnavyotumia pale. Ni sawa sawa. Sasa tunapokuja kwenye masuala ya rohoni, ziko nyimbo ziko kwenye hii nimeandika hapa kama mifano. Nikasema kwamba kuna wakati ziko nyimbo zinazoweza kukuingiza mahali hapo, yani katika chumba cha ndani unapokuwa pale katika ile hali ya mapenzi, yani ya kumsogelea Mungu. Sasa kwa nini nimeandika hizi? Kwa sababu kuna tofauti, watu wanatofautisha. Ziko nyimbo watu wanafuata beat, ule mziki. Kwa sababu ule mziki ni mzuri sana, basi mtu anaweza akauimba ule wimbo mahali akiwa chumbani na mume wake, lakini ni hapana. Nyimbo ambazo zinapashwa kuimbwa unapokuwa kwenye ibada na Mungu wako ni nyimbo zinazoweza kumuelezea yeye uzuri wake na zinazoweza kujielezea wewe ni namna gani unaompenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio nyimbo. Hapa nimeziweka, ziko nyimbo mbili tatu tena kwenye tenzi. Nimetoa tu kwenye tenzi, nasema Yesu nakupenda umali wangu. Yesu nakupenda umali yangu. Anasa na dhambi sitaki tena. How to express your feeling. Hapo ndo unamueleza, mimi sitaki tena. Wewe ni wa kwangu. Ulivyoangikwa msalabani, ukateswa kwa ajili yangu. Wewe ni wa kwangu. Nakupenda. Na kwa jinsi hiyo nakupenda sana. Sasa hayo ni maneno ya mapenzi. Ni nyimbo ya tenzi, lakini ni nyimbo ambayo ina wakati wake wa kuimba. Na ukiimba hiyo ukiwa rohoni, utauona uwepo wa Mungu. Ndio maana unaona kuna nyimbo tukiziimba hapa tunaona uwepo wa Mungu. Shida ni nini? Kwa sababu yale maneno ndiyo yanamvuta, anakuja. Yaani atake asitake atakuja tu. Haleluya. Lakini hata kama nyimbo ni nzuri namna gani, hata kama hiyo sijui ndio beat sijui kitu gani, muziki wake ni mzuri namna gani, lakini kama maneno hayako kwenye ibada hatakuja. Yeye atakaa wasikilize tu, na yeye atasikiliza zile nyimbo, mtamaliza, biashara imeisha. Lakini ziko nyimbo ambazo ukiimba, yani hata kabla hujafika beti ya pili anashuka mwenyewe, anakuja. Kwa nini? Umemuita, umemwambia, umesema naye, umemuonyesha alivyo mzuri, umemuonyesha jinsi gani unampenda. Kwa hiyo naye anakuja, na akija naye ana majibu yake pia anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko hapa, tutaziona tu wakati huo utakapofika. Kwa hiyo hata hilo pia mwe makini, hata nyinyi kina Johnson mnapoimba hapa, mwe mnajua ni nyimbo gani mnaimba wakati wa ibada. Uzuri nyinyi mnafahamu sasa. Ziko nyimbo ambazo unazisikia kweli, hata ukisikia unasikia ile beat nzuri kabisa, inataka na kubembeleza, lakini ukiisikiliza kwa mtu aliye rohoni anajua hii inaweza kawa na kazi, lakini mahali kwengine, but not here, sio kwa ajili ya ibada. Lakini tunapoimba wakati wa ibada, una maneno yako mengi tu, mengi, una nyingi. Haleluya. So hiyo ni hali ambayo ukaribu wetu na Mungu unatuingiza kwenye ibada ya katika roho na kweli. Ibada katika roho na kweli ambayo sasa inanitaka mimi peke yangu na Yesu, hata kama tuko watu wengi hapa. Hili nataka kusema kwamba hata tukiwa wengi namna gani hapa, wewe fanya bidii uweze kuwa na ibada yako binafsi katika roho, kwa sababu ibada hiyo utakapokuwa nayo wewe ya rohoni itaandamana na wewe, itaambatana na wewe mahali popote. Na ndio kile ninachosema, Bwana hata subiri kwamba ufunge uombe ndio ajitokeze, umuite ndio ajitokeze. Hata subiri kwamba ndio uanze kuimba mtu mwingine ashushe upepo, ashushe uwepo ndio na wewe. Mahali popote ukiwepo utamsikia anasema. Ukitembea unamsikia anasema. Ukiwa jikoni unamsikia anasema. Mimi nina nyimbo nyingi sana napoa nikiwa jikoni naosha vyombo. Lakini kwa sababu gani? Ile roho ya ibada inayokuwa ndani yangu. Nikiwa hapo nasikia ule uwepo, mara nasikia ghafla vup, huyo amekuja. Unasikia nyimbo inaanza kuimba ndani yangu. Sasa hiyo hiyo nachukua simu na rekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali popote anaweza akasema na wewe, anaweza akakupa ujumbe mahali popote, saa yoyote. Huhitaji hata kwenda kufunga ili Bwana aweze kusema na wewe. Huhitaji funga kwa ajili ya mambo mengine, sio kwa ajili ya kumtafuta Mungu aje akaseme na wewe, hapana, bali tunapaswa kuwa na yeye, kuishi na yeye. Hiyo ndio maana ya ibada ya rohoni, mahali popote unakuwa naye. Mfano ni huu. Watu wengi wanafurahia shamra shamra za wokovu katika wingi. Kanisani leo ibada ilikuwa moto. Tumeimba sifa. Wokovu maana yake ni hii.
Watu wawili waliochumbiana wakaingia mahali pa kufunga ndoa. Sasa ile siku ya sherehe watu watakuja wengi, ndugu zenu, yani ndugu wa mume, ndugu ya mke watakuja, marafiki zenu watakuja, watakula, watafurahi, mtacheza yote mtakao kuwa mmemaliza mtafanya pale. Lakini sherehe ile ikishaisha, watu wanarudi kwao, kila mtu anarudi zake, mnabaki nyinyi watu wao wawili. Mkishabaki nyinyi watu wawili, ngoma ndio inaanzia hapo. Sasa hapo ndio kila mmoja ajue namna gani atakavyoweza sasa kumuonyesha mwenzake mapenzi yake ili ile ndoa iweze kudumu. Siku hizi tunaona ndoa watu wanakaa hata mwaka uishi, ndoa zinavunjika. Shida iko hapo. Kama ilivyo katika wokovu leo, na ndivyo ilivyo katika ndoa. Watu wanaishi kama girlfriend na boyfriend huko. Haya, msichana anajionyesha sana kuvaa, anavaa sana akienda kumuona boyfriend wake huyo mchumba wake. Mvulana akimuona anatetemeka kweli, figa yake sio nini, msichana huyu ni mzuri, atajipodoa kila kitu. Aha. Siku ya harusi itafika, mtavaa kweli vizuri, na kila mtu atasema msichana ule mrembo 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 mrembo. Urembo wake utajulikana baada ya hiyo sherehe. Ndio urembo wake utajulikana hapo. Ha? Watu wameondoka zao wameenda nyumbani. Haya, mmefika nyumbani kwenu. Wiki ya kwanza mko honeymoon. Sawa, hatupiki, tuko honeymoon. Wiki ya pili, mama, mbona hatupiki chakula vipi? He? Kucha ziko huko. Hawezi ingia jikoni. Hawezi pika. Sasa mtakula chakula cha hoteli mpaka lini? Nilikuwa nakula hotelini kabla sijaoa. Sasa mimi nimeoa. Chakula sasa, tafuta mfanyakazi. Mimi hujaniona nije nikaingia jikoni kuja kukupikia. Sura inaanza kubadilika. Lakini watu walikuwa kwenye sherehe na kila mmoja akaifurahia. Na ndivyo tunavyokuwepo hapa kanisani. Kila mmoja anaweza kasifu na watu, hata mgeni akija anasema wow, hey, nguvu ya Mungu iko pale. Lakini shida iko hapa. Wewe mtu mmoja, wewe binafsi. Je, unao huo ukaribu na Mungu wako? Ibada iko ndani yako katika roho na Bwana? Kwa sababu tutakapoachana hapa, kila mtu ataenda zake. Mimi nitaenda zangu, huyu ataenda zake, huyu ataenda zake. Wewe utabaki na Bwana Yesu. Wakati Bwana Yesu anakuhitaji wewe, atakupata. Wakati anahitaji huduma yako, atakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndo mfano kwamba inafika mahali sasa Bwana Yesu anashangaa, jamani, si ndio huyu alikuwa anaruka ruka pale? Anaruka karibu ashuke pale juu. Akinisifu mimi. Si ndio huyu alikuwa analala pale chini jamani? Akiimba mpaka anatoa machozi. Mbona sasa tena nataka sasa wewe Francis nakwambia mbona tena hutaki? Mbona nakwambia uingie jikoni na nguo zangu nakwambia unifulie, unaniambia tafuta mfanyakazi. Wewe unageuka kuwa boss. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Lakini tunapozungumzia ibada, ndio uweze kuelewa kwamba ibada ni kitu gani. Ibada ni endelevu. Ibada sio maombi. Ibada ni endelevu. Ibada inakaa ndani ya mtu. Ibada inapokaa ndani ya mtu inajenga utayari ndani ya mtu huyu kwa ajili ya Bwana wake. Sasa wewe kama hauna utayari kwa ajili ya Bwana, kuja kanisani mpaka usukumwe. Leo uje, kesho usije. Unavyojisikia ndio unataka uje. Wewe uweze kusema kwamba unavyojisikia umeolewa alafu unavyojisikia ndio upike. Mume anatoka kazini anaporudi saa 10 unasema sikujisikia kupika. Utakaa kwenye hiyo nyumba wewe utafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafukuzwa. Nguo jamani, wiki imepita nguo hazijafuliwa, sijajisikia kufua. Na leo ndio tunamwambia Bwana Yesu ati sijajisikia. Sijui nilikuwa nina shughuli zangu, sijui nilikuwa nina kitu. Sikilizeni niwaambie. Muda huo ambao unaofikiria kwamba wewe unaweza ukampa Yesu excuse, na kuambia utakutana nao kule. Utakutana nao kule. Ndipo utakapofika mahali ukaelewa kwamba kila dakika uliokuwa nao haikupaswa kupotezwa kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya Bwana. Haikupaswa kupoteza. Wacheni sasa hivi mtu anajifanya kama vile Mungu amewekwa kama vile ni uko just by the way. Mambo yangu ndio nayaweka kwanza. Ukiingia katika ibada ya rohoni utaona umuhimu wa kumjali Mungu wako, wa kujali mambo ya Mungu, kwa sababu utakuwa naye mahali popote unaenda nao. Kwa hiyo ule uhitaji wake kwako utauona na utakuwa na utayari katika huo. Na wewe uhitaji wako kwake atauona na atakuwa tayari kukutendea. Kwa hiyo ile biashara kusema ya kufunga funga kuomba kwa ajili ya mambo yako itakoma. Nilikuwa nawaambia hapo wakati fulani kwamba acheni kufunga na kuomba kwa ajili ya kuomba Blue Band na mkate. Ombeni kwa ajili ya taifa. Ombeni kwa ajili ya watu waokoke. Hamkuwa mnanielewa. Lakini sasa nasema kwamba unapoingia kwenye kipengele hiki cha ibada, hautataka tena kuomba. Maana yeye atajua wajibu wake ni kitu gani.
Kazi yako mke wewe ni kumpendezesha mume wako. Mwanamume atajua wajibu wake ni kitu gani kwa ajili yako. Atahakikisha nyumba hiyo haikosi chakula. Haleluya. Atahakikisha mke wake hakosi nguo. Atahakikisha kila kitu nyumbani kinakwenda sawa sawa. Atasimama katika jukumu lake mwenyewe bila wewe kumwambia. Sasa inapofikia mahali kwamba lazima mfukuzane mashati, umkamatane mashati barabarani, wewe kila siku ni kufunga na kuomba na kupigana tu Mungu akupe. Kila siku hayo ndio mambo ulionao. Lini unafanya ibada wewe? Lini unafanya ibada na Mungu? Ibada ni ya utulivu. Ni ya utulivu. Hamwezi kuingia chumbani kila siku kutu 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 kutu. Watu wakishaona mmeingia chumbani wanasema ngoja tunangojea zinaanzia wapi? Ngumi. Watu wanasikia watoto wanapigana nini? Nini? School fee ya watoto, chakula, sijui nini nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiingia kwa watoto wanaanza kusubiri, ngoja tuone ngumi itaanzia kwa mama au kwa baba. Nini kinadaiwa? Viatu vya mtoto vya shule, madaftari ya shule, bla bla bla. Kumbe mungefanya mambo yenu kimya kimya, kesho yake tu daftari utaona saa 10 daftari zinakuja. Utaona viatu vya watoto vinakuja. Ukiwa kazini anakupigia simu, hivi ulisema namba ya yule nani, Regina ni namba ngapi? Anavaa namba 10. Viatu vinakuja saa 10 tena vizuri na vya bei ya juu kuliko hata vile ambavyo ungeenda kununua wewe. Maana wewe hata ungeweka hela mfukoni zingine ndio ukaenda kununulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ibada, tunapojifunza kuhusu ibada, ibada ni wewe kufikia katika ile kusudi la kuumba kwako ambalo Mungu anahitaji kuwa na ukaribu na wewe. Haleluya. Na ukisoma katika Petro wa kwanza, ukisoma katika Petro wa kwanza sura ile ya 4, ya ibada, Mungu atusaidie tu. Tutafika wakati tutakuja kuelewa, tutaingia ndani zaidi kwa kweli. Lakini ibada ina siri kubwa sana katika maisha yetu ya wokovu. Ni kwamba watu wameshindwa kuelewa. Nafikiri kutembea na kuja kanisani ndio ibada. Ibada unakuja na ikae ndani yako. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 2 hadi ya mwisho. Wa 5. Anasema sura ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha. Kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi. Wakiwatukana nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona jinsi ambavyo andiko hili linatuonya ili basi uweze kukaa sawasawa na Mungu katika ibada hiyo ya rohoni ambayo inaambatana na wewe. Ina maana kuna vitu ambavyo lazima uende mbali navyo. To hapa anasema kwamba tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Kwamba maisha ambayo tuliobaki nayo hapa duniani, kulingana na jinsi anavyoelezea, ni kipindi ambacho mtu kama unaweza kwa gharama yoyote tafuta kuwa na ibada na Mungu. Anza kutengeneza hayo mazingira sasa hivi. Nilisema juzi nikasema kwamba ulimwengu unakimbia, tena unaenda spidi kali sana. Na sisi kama kanisa hatupaswi kukimbia na hiyo spidi, maana spidi dunia inayoenda nayo ni spidi inayoelekea kwenye uangamivu. Lakini sisi kama kanisa twapashwa kujua twapashwa kufanya nini, kwa sababu kule mbinguni hatuna kazi nyingine tutakayoenda kufanya, ni kuabudu. Kazi tutakayokuwa nayo ni kuabudu, kuinuka, kumsifu, kuabudu, kusifu, kuabudu, ndio kazi yetu. Haya mengine yote hayatakuwepo. Na kama ndio maana nikasema juzi tena nikasema kwamba hatuanzi, no, hiyo nilisema Jumapili iliyopita kwamba hatutaenda Hatutaenda na Mungu ama hatutaanza kuwa karibu na Mungu wakati tumefika mbinguni. Hapana. Ukaribu wetu unaanzia hapa. Mimi nisipoweza kujenga tabia ya kuwa karibu na Mungu nikiwa hapa duniani, hata na mbingu niisahau. Kwa sababu gani? Ule ushirika ambao nitakaokuwa nao na Mungu hapa ndio unaotengeneza njia yangu kwa ajili ya kufika katika hatima yangu kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kama nitabaki nikiendelea, kama alivyosema hapa Paulo, tusiendelee kuishi sawasawa na dunia inavyoishi. Kama nitaendelea kufukuzana na dunia, haina maana tusifanye kazi. Lakini yako mambo ambayo ulimwengu unatembea kwayo ambaye kanisa hatupaswi kutembea kwayo. Lakini kanisa limeingia kwenye mchanganyo na kujichanganya, hata kujikuta kwamba yale ambayo dunia inafanya na kanisa nayo tumejaribu kuhalalisha na kuyaingiza ndani ya wokovu. Lakini nataka niseme hivi, Biblia imetuambia na tulisoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 ya kwamba Mungu ni mtakatifu, na kwa sababu yeye ni mtakatifu hatuna mjadala katika hilo. Ni kwamba sisi inatupasha sisi, yaani ile kwamba inatupasa ni kwamba unatakiwa kwa gharama yoyote wewe ndio uitumie gharama yako sasa ya kuhakikisha kwamba unakaa katika yale mapenzi yake Mungu. Na ndio juzi tukaangalia nikasema kwamba inawezekanaje mtu unasema kwamba dhambi hii mimi imenishinda kutoka, dhambi hii imenishinda kutoka, lakini Mungu ni rahisi kutoka kwenye maisha yako. Nikasema kuna shida kwamba mtu amekamatwa na miungu, na ni ridhaa ya mtu huyo ndio amekubali kukamatwa na miungu, kwa sababu bado ni ridhaa yako kuikataa. Kwamba unapofanya maamuzi hata shetani hawezi kulazimisha kukaa kwako wewe, lakini kwa sababu umemuonyesha ya kwamba wewe uko sawa tu, na kwamba ile nafasi na kazi ambayo unaotakiwa kuifanya wewe ndio unataka Mungu aje akaifanye. Mungu aliweka utashi ndani yetu sisi wanadamu tuamue mema na mabaya. Mbaya zaidi, tumeingia katika wokovu, tukajua ya kwamba nini tupashao kufanya ndani ya wokovu, lakini bado tunaendelea kumpa shetani nafasi na nguvu juu ya maisha yetu. Alafu mtu anafikiria kwamba baada ya kuishi hivyo hapa duniani eti utaingia mbinguni. Kama umekuwa ukiisikia injili ya namna hiyo, naomba leo usikie injili hii kwamba hautaingia mbinguni. Uingie. Kasome Biblia yako vizuri. Inasema wazinzi, waongo wote hawaingii. Na wewe mtu anakuambia kwamba utaingia mbinguni, utaingia lakini utapata taji. Hiyo ni injili ya uongo. Biblia inasema hapa, huu mstari wa pili, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati uliobaki wa kukaa hapa duniani. Kwamba wakati uliobaki wa kukaa hapa duniani ni wakati wa kutengeneza maisha na mazingira yako kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Haleluya. Kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Ndio maana anasema katika Warumi ile sura 12 mstari wa kwanza kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye nguvu. Huwezi kuingia kwenye ibada ya rohoni kama hujaitoa mwili wako ukawa dhabihu. Kuitoa mwili wako kuwa dhabihu ni pale mahali ambapo umekubali kumuishia yeye na dunia umesema pita nyuma yangu, mimi naenda mbele. Ndio hiyo anayosema hapa, dhabihu. Sasa hii dhabihu ni kitu gani? Dhabihu ni kitu ambacho kinachotolewa. Tumeambiwa ili tuwe dhabihu iliyo hai. Mungu anatafuta uhai wa mimi kumpenda yeye, anautafuta ndani yangu. Na ndio nikasema kwamba huo uhai anaotafuta, ndio siku zile nikasema kwamba anatafuta uko wapi? Anasikia Helena anasema nakupenda, nakupenda. Akimtafuta Helena hamuoni, kwa sababu Helena ameshachanwa chanwa, yuko huku. Mkono umechukuliwa na miungu hii, miguu imechukuliwa na miungu hii, macho yamechukuliwa na miungu hii. Dhabihu ni kitu gani? Anaposema kwamba tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, Kwamba Mungu anataka kuona uhai wa upendo wako kwake. Anataka aone ile ikiwa hai ndani yako. Na dhabihu ni kile kitu ambacho kinatolewa kama sadaka. Sadaka ya kuteketezwa. Kristo Yesu alitolewa kwa dhabihu. Yaani yeye ndio lile tendo la ukombozi. Alikubali, akatolewa kama dhabihu, akateketezwa. Akateketezwa ili mimi nipate uzima. Na wewe ili uweze kuhama katika mwili uweze kuingia rohoni, lazima ukubali kujitoa kuwa dhabihu iliyo hai. Unakuwaje dhabihu iliyo hai kwa Mungu? Kwa sababu umekubali wewe kuteketezwa, kwamba ule ukale wako ukubali uondoke, uishe, usionekane, bila kujali watu wanakuona wewe nani, bila kujali watu wanasema wewe ni nani, bila kujali muonekano wako wakati huo utakuwa vipi, lakini unakuwa umejitoa kuwa dhabihu iliyo hai. Hicho ndicho Mungu anachokitafuta kwetu. Anaposema hapa kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na hai, kwamba anataka aone sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa ni kitu ambacho kinatolewa. Hata watu wanaokwenda kufanya mambo ya mitambiko na mizimu wanatoa sadaka, dhabihu, wanachukua ni mbuzi, ni ng'ombe, whatever, ni njiwa, ni kuku, utachukua, wanaichoma moto. Ile mbuzi inatolewa kuwa dhabihu kwa ajili aidha ya upatanisho kati ya miungu ya kwao na watu hao walio hai. Kwa hiyo ile mbuzi inatolewa kama sadaka. Sasa ili mimi niweze kukaa katika nafasi hiyo ya kuleta uhai wangu wa kumpenda Mungu na kukaa naye katika ukaribu huu tunaozungumza wa ibada, dhabihu lazima itolewe. Na hautatoa dhabihu ya kitu chengine isipokuwa ni ya wewe mwenyewe. Pale mahali ambapo utaruhusu sasa ule moyo wako uachane na kila kitu, mwili wako uachane na kila kitu, regardless kwamba watu watakuona vipi. Lakini kwa sababu, kwa nini nasema regardless, haijalishi watu watakuona vipi? Kwa sababu wakati huo unapokuwa sasa umejitoa wewe kuwa dhabihu, umeteketezwa, maana yake ni kwamba unakuwa umekufa, kwamba ule ukale wako unakuwa umekufa. Sasa ikitokea kwamba wewe unajali watu wanasema nini, maana bado uko hai, haujafa. Hiyo dhabihu bado haijateketea bado. Na hiyo ndio kitu ambacho kinachotesa kanisa leo. Kanisa leo bado liko linaona kama si watu wataonaje? Watu wanasema sijui wokovu, watu sijui wanasema hivi, wokovu sio kuwa mshamba, wokovu bwana sio kitu gani. Wewe hujajitoa dhabihu, bado uko hai katika ukale wako, ndio ukale unakusumbua. Lakini kujitoa dhabihu iliyo hai na takatifu ili uwe sadaka ya kumpendeza Mungu, ndipo uweze kuingia katika ibada ya katika roho. Ni yapi yale katika maisha yako ambayo wewe unaona kwamba ndio ya maana, ambayo ndio yamekaa yakichukua nafasi ya Mungu? Hayo sasa ndio unatakiwa unaondokana nayo. Kwamba unasema sasa, unaambia moyo wako, hey, we moyo ulikuwa unapenda hii, una cancel. We mwili ulikuwa unapenda hii, na cancel. Alafu unafurahia katika hilo. Kwamba unapofika mahali pa kufurahia katika hilo, ina maana ule ukale umeshakufa. Ile mbuzi ambayo ndio ule ukale ambaye ndio umeutoa kama sadaka, imechomwa hapo na imeteketea, haikutoroka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhabihu ni kitu chochote kile ambacho kinachotolewa kwa ajili ya miungu ama kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo sisi Biblia kama ilivyotuambia katika Warumi hapa sura ya 12 kwamba tuitoe miili yetu ikapate kuwa sadaka takatifu hiyo yenye iwe dhabihu iliyo hai na takatifu mbele za Mungu, kwamba kabla haijafa, kabla haujapokea uhai. We sikiliza kanisa, niseme kanisa leo limekufa kwa sababu linashindwa kupokea uhai wa upande wa Mungu. Tulijifunza hapa tukaonyeshwa kwamba tuna ufalme wa shetani na tuna ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu kuna uhai, kwenye ufalme wa shetani kuna uhai. Ili niweze kuwa hai katika ufalme wa Mungu, lazima ufalme huu uwe umekufa ndani yangu. Na ufalme huu kufa ndani yangu, lazima mimi sasa ule ukale wangu ndio uwe umetolewa kuwa dhabihu, niteketezwe na kila kitu kilichokuwepo ndani yangu ambacho kinafanana na ufalme huu kisionekane tena katika maisha yangu. Ndipo pale itakuwa sadaka iliyo hai na takatifu. Leo kanisa linashindwa kukaa katika utakatifu kwa sababu bado wako nusu nusu. Na ndio maana hata ibada ya kweli inashindikana kuwa ndani ya mtu kwa sababu bado yuko nusu nusu. Kwa sababu tuko nusu nusu, Biblia inasema kwamba Bwana atatutapika. Hata ibada yangu haiwezi kwenda ikafika mahali panapostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikiliza nikueleze. Sadaka hiyo ya kuteketezwa, nimalize hapo. Sadaka hiyo ya kuteketezwa inatolewa kwenye madhabahu. Inatolewa kwenye madhabahu. Hata wale wanaofanya mitambiko ya kimila hawatoagi sadaka hivi hivi. Dhabihu zao lazima wanajenga madhabahu. Madhabahu yao inaweza ikawa juu ya kaburi, ama wakatengeneza, wanakuwa na eneo lao la kifamilia, labda ni chini ya mti. Popote pale wanapokuwa wameamua ndio wakapatenga hapo kwamba ndio madhabahu, wanakuwa wameiweka wakfu kwa ajili ya kazi hiyo ya kutoa hiyo dhabihu kwa ajili ya miungu ya kwao. Na sisi, mimi kama mtu najitoaje kuwa dhabihu? Kwa sababu ili mimi kutolewa kuwa dhabihu, kama nilivyosema, nateketezwa kabisa na kwanza lazima jambo hilo lifanyikie kwenye madhabahu. Haya inafanyika kwenye madhabahu gani? Tulijifunza ya kwamba kuna madhabahu ya Mungu Baba kwenye kiti cha enzi. Tukajifunza kwamba kuna madhabahu ya ardhi ambayo ndio tunaisimamia, ndio madhabahu hii na madhabahu zingine ambazo zinatumika katika makanisa. Tukajifunza kwamba kuna madhabahu katika moyo wangu, ambaye madhabahu hii ya katika moyo wangu ndio imenibeba mimi. Na ndio maana nikasema siku moja ya kwamba moyo una uwezo wa kukuingiza mbinguni na moyo una uwezo wa kukuzuia usiingie mbinguni. Moyo una uwezo wa kukufanya uingie kanisani, lakini moyo una uwezo wa kukuzuia usiingie mbinguni. Maana kila mmoja anaweza kwenda kanisani, lakini sio kila mmoja anaweza kuingia mbinguni. Kwa sababu kitakachoweza kukupa tiketi ya kuingia mbinguni ni moyo wako. Sasa madhabahu inayosimama kwa ajili ya kuteketeza sadaka hii dhabihu ambayo ya kuondoa ukale ndani yangu ili kuweza kuingia na kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu mbele za Mungu, madhabahu hiyo ni moyo. Haleluya. Madhabahu hiyo ni nini? Ni moyo. Kwa sababu kila kitu kinakaa ndani ya moyo. Moyo ndio huhifadhi. Ndani ya moyo unaweza ukahifadhi mambo mazuri na ukahifadhi na mambo mabaya. Ndani ya moyo huo huo unakuwa kwenye mchanganyo. Lakini hiyo ni madhabahu. Na madhabahu inapokuwa imechanganyikiwa, madhabahu inapokuwa imebeba vitu vya falme mbili, madhabahu ile inashindwa namna gani ya kutenda kazi. Kwa sababu pale haijui itende kazi katika madhabahu. So madhabahu ya moyo wetu ni madhabahu ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu. Na ndio hiyo sadaka ambayo ni dhabihu tunasema ya kuteketezwa inafanyikia ndani ya moyo. Kwamba pale mahali ambapo moyo wako utakapofanya maamuzi madhubuti, maamuzi magumu ya kwamba mimi leo sasa nimefanya about time, nasema sitaki tena, nasema sitaki. Wewe hujajua kusema na shetani. Unamwambia shetani kwamba mimi nimesema sitaki. Orodhesha na vitu vyako vinavyokutesa, andika. Unakaa navyo hapo chini. Unaanza kuzungumza na shetani na mambo yako ukiwa umeyaweka pale. Wewe Mungu, wewe Mungu wa uzinzi, nasema hivi kuanzia leo. Unazungumza na ndivyo kinavyopokelewa katika ulimwengu wa. Huo ni wakati wa kutenganisha ufalme na ufalme. Ni wakati ambapo unajitenganisha madhabahu ya ndani ya moyo wako na madhabahu ya ufalme wa shetani. Kwa sababu katika hali yoyote ambapo mtu unaishi katika dhambi, umesimama juu ya madhabahu ya shetani. Na umesimama juu ya madhabahu ya shetani, ndio maana moyo wako unakuwa bado unaingia katika zile tamaa za mambo ya kishetani, kwa sababu moyo wako umeunganika na madhabahu hili. Nisikilize, nilisema kwamba madhabahu ya Mungu, madhabahu ya moyo wangu na madhabahu ya ardhi lazima zikutane, zipatane, ndipo majibu yataweza kutokea. Na kama moyo wangu, madhabahu ya moyo wangu umeungana na madhabahu ya ufalme wa shetani, ina maana ile madhabahu unayosimamia kwenye ardhi ina muunganiko pale. Hiyo ndio confusion ambayo kanisa iko nayo leo. Unataja jina la Mungu lakini wewe kwa matendo yako uko kwenye madhabahu ya shetani. Alafu vitu tunachukulia kwamba ni vya kawaida tu. Hivi vitu vinatenda kazi katika ulimwengu wa rohoni. Tuache kuchukua wokovu kama vile tumeokota kibiriti hapo tunaenda kuwasha moto. Hapana, wokovu ni ufalme. Ni ufalme unaozungumza kwa niaba yetu katika ufalme wa shetani. Unazungumzaje kwa niaba yetu? Ni wokovu wangu ndio unaoweza kumwambia shetani huyu ni mali ya Mungu. Wokovu wangu kwa maana ya matendo ya wokovu wangu, tendo ninaoishi nayo, mwenendo kwenda nao, ndio katika wokovu ule katika uhai ulioko ndani yake utoa maneno yake kwa ufalme wa shetani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo dhabihu nitolewe kama dhabihu iliyo hai na takatifu mbele za Mungu, ikiwa imetolewa katika madhabahu. Madhabahu ya moyo wangu ndiyo inayobeba kafara hiyo inayotolewa, kwamba mwili Umebebwa na moyo, nafsi na kila kitu changu, kwa sababu vyote vitakapotendeka vinaanguka kwenye moyo. Kwa hiyo moyo wangu unapashwa kuwa umeegemea upande wa Mungu pale nitakapokuwa nimetolewa mimi kama dhabihu, nikateketezwa, nikafa kabisa. Hiyo ni process ngumu, lakini ni nzuri itakapokuwa imefanyika kwako. Lakini ili iweze kufanyika inahitaji maamuzi ya kinifu, maamuzi ya kuamua ndani ya moyo wako kwamba sasa nimefanya maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya maamuzi nusu nusu, alafu ukafanya hivyo na ukatoka nusu nusu, haujakufa, unapeana nguvu maradufu kwenye ufalme wa shetani. Wakikukamata safari hiyo hawatakubakiza. Kwa hiyo unapofanya maamuzi, huo umefanya maamuzi ya kikweli na kuondoka hapo moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi nimalize kipengele hichi kwa kusema kwamba kilichotolewa kama kafara ndio kinaingiza mtu ama watu kwenye ibada. Ikiwa manake ni nini? Manake ni kwamba nafsi, mwili na roho vinakuwa vimeungana na yani vimekuwa katika sekta moja, vimegeukia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nafsi, mwili na roho vinapokubali kuingia rohoni, ina maana kwamba ukaribu wako na Mungu unakuwa umesimama, na kwenye unakuwa umesimama. Na ukaribu huo unapoingizwa kwenye ibada, ndipo unapoingia katika kusudi lile la kuumba kwako, ambapo ndipo sasa ukaribu wako na Mungu utakuwezesha kuzaa matunda. Kwa nini kanisa leo linashindwa kuzaa matunda? Na kama likizaa linazaa mapooza. Shida ndio iko hapo, kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinavyotendeka ambavyo tunakuwa hatuvielewi. Nenda na mimi katika Yohana hiyo sura ya 4. Nimalize sasa. Nimalize hapo. Nimalize hapo kwa leo. Ndipo hapo sasa ukaribu wako na Mungu unakuingiza kwenye kuzaa matunda na kuyatunza. Yohana anasema hii sura ya 4 mstari ule wa 30, anasema hivi: basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akamwambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Niyatende mapenzi yake aliyenipeleka ili nikayatimize, nitimize ile kazi yake. Haya maneno Yesu alisema na wanafunzi wake, ambapo wale walikuwa wanatazama katika mwili lakini hawakuwa wanaelewa Yesu anafanya nini. Na Yesu pale, yule mwanamke Msamaria si alienda zake. Alipoenda akaenda kwa watu wake, akaenda akawaambia, jamani, kuna mtu amenieleza mambo mimi, twendeni mkamuone. Ndipo wakaja wakamuona. Wakamuomba Yesu, akaenda akakaa na wao. Huyu mwanamke alipokutana na Yesu na akajenga urafiki na ukaribu na Kristo Yesu, ndipo pale aliweza kuzaa matunda. Kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya, lakini unapofika mahali na ukawa karibu na Mungu katika ibada kama hivi ninavyosema, utaweza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Mwanamke huyu alikuwa hawezi kusema na wale watu wa kijiji kile, kwa sababu kijiji kile kilimtambua kama kahaba. Hakuwa na sifa nzuri, hakuwa na uwezo hata wa kusema na mtu awaye yote. Alikuwa ni mwanamke, alikuwa ametengwa, lakini alirudi kama shujaa kwa sababu ya lile badiliko alilolipokea baada ya kukutana na Yesu. Na hayo ndiyo yanakuwa mategemeo yake Yesu Kristo kwetu katika maisha yetu ya wokovu. Kwamba siku unakutana na Yesu ni lazima badiliko lionekane Katika maisha yetu. Haiwezekani tukabaki kwamba tumeokoka alafu sura ile ile ya zamani ndio inaonekana kwetu. Uongo ule ule, utapeli ule, yani watu kama vile hata akili haziko kwenye kichwa. Ndio kiko ndani yetu. Hapana. Lazima hata mtu aliyekaa na wewe jana, leo ukakutana na Yesu, utakaporudi kwake jioni lazima aone badiliko kwenye maisha yako. Sio badiliko kwa sababu unasema Bwana asifiwe nimeokoka. Wala huhitaji hata kusema Bwana asifiwe. Wala huhitaji hata kumwambia mtu mimi nimeokoka. Yale matendo yako tu yatawaambia watu kwamba wewe umeokoka siku hizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo walizoea kukuona ukivifanya pamoja na kwamba unasema Bwana asifiwe. Kama ilivyo sasa hivi. Yaani hakuna tofauti ya mtu anayesema Bwana asifiwe na asiyesema Bwana asifiwe. Uhuni ni huo huo, jinga ni huo huo, uchafu ni huo huo. Kila kitu ni hicho hicho. Wanachofanya hawa ndicho wanachofanya hawa. Kwa hiyo hakuna tofauti. Lakini huyu mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu alikuwa na uwezo wa kuzaa matunda. Sisi tunazaa matunda gani tangu tumeokoka? Gani? Tunaokoka alafu tunabaki kumzalia shetani matunda yale yale. Hatujakuwa watumishi wake shetani. Alafu unasema unaenda mbinguni. Mbingu gani? Gani? Wakati wewe unazaa matunda kwenye ufalme huu. Sasa mimi nimeolewa na nani? Si ndio nimeolewa na ufalme wa shetani? Maana ndiko ninakozaa. Na kama nazaa kule, ufalme ule ndio unanitambua. Kwa hiyo urithi wangu uko kule. Maana watoto wangu wako kule. Watoto wangu ni nini? Ni yale matendo nao yatenda. Huku ninakosema kwamba nimempokea Yesu, hakuna tunda hata moja huku. Hamna. Akitafuta upendo hamna. Akitafuta kiasi hakuna. Akitafuta utakatifu hakuna. Akitafuta uaminifu hakuna. Sisi tunaosema kwamba tumeokoka. Lakini mwanamke huyu kwa siku moja tu kijiji kiliokoka. Kwa nini? Kiliona tofauti. Hakwenda kuwaambia okokeni. Alisema njooni mumuone mtu aliyeniambia habari zangu. Na hicho ndicho ambacho watu wanapaswa waone kwetu, kwamba watu waone kile ambacho Yesu amefanya kwenye maisha yako. Na hata watu mtu aweze kusema aseme jamani, kama ni kuokoka Hellen siku hizi ameokoka. Francis siku hizi ameokoka. Kwa nini? Anayaona matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayaona nini? Matunda. Mwanamke Msamaria aliokoa kijiji alipokutana na Yesu. Sisi tunakutana na Yesu, hata nafsi zetu zenyewe bado zinashindwa kuokoka jamani. Unajua tusifanye mzaha na wokovu. Kuna vitu ambavyo twapaswa kuvifikiri mara mbili. Tusifanye mzaha na wokovu. Mimi nikutane na Yesu alafu nafsi yangu tu yenyewe ishindwe hata kubadilika. Sasa huyo Yesu ni Yesu ama ni kitu gani? Sijakutana na Yesu. Napaswa nikutane na Yesu. Na nitakapokutana na Yesu ndipo pale nitaweza kuzaa matunda. Matunda yanapaswa yaonekane kwanza ndani yangu. Ndipo sasa, kwa sababu mimi siwezi kumpa mtu kitu ambacho sina. Kitaka pesa kwangu kama sina siwezi kukupa. Lakini nikiwa na pesa nitakupa. Unataka tunda la uaminifu kwangu, nitakupa kama uaminifu uko kwangu. Nitakupaje hilo tunda la uaminifu? Pale utakaponipa kitu chako na mimi nikaonyesha uaminifu, ni tunda nimekupa. Halo. Sasa kanisa tunashindwa poa kwa sababu hatuna. Tunabaki kupiga bla bla na kusema uongo, kwa sababu hata hayo tunayoyasema hayako ndani yetu. Na sisi watumishi, Mungu ataenda kutuhukumu. Ataenda kutuhukumu kwa kusema mambo ambayo hatuna. Kwanza mimi niweze kuzaliwa na yale matunda Roho Mtakatifu yazaliwe ndani yangu, ndipo niweze kuja kuwaambia hapa. Siwezi kusema kitu ambacho hakiko ndani yangu. Kwa hiyo nikisimama na ujasiri wote nikisema nimeshamuona Mungu akifanya hicho ndani yangu. Na nikaona aha. Kwa sababu alisema hutafundisha kitu ambacho mimi sijakifanya ndani yako. Kwa hiyo unaponiona nasimama kwa nguvu zote nikisema kuna kitu Mungu amekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke Msamaria alibadilika. Na alipobadilika kijiji kikabadilika. Nafsi yangu inaposhindwa kubadilika, matendo yangu hayawezi kubadilika. Kwa hiyo hakuna kitu watu watakiona kwangu ambacho kinaweza kikasema Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Hakuna. Ndio maana porojo za wokovu, za maneno ya wokovu zimekuwa nyingi, Na ndio maana kila mtu anaweza akasema Bwana asifiwe. Na kila mtu anaweza akachagua kanisa la kiroho akaenda kaabudu pale, kwa sababu makanisa yetu yamekuwa ni mapango ya kuficha matunda ya shetani. Lakini haifika mahali sasa wewe utembee na ibada ndani yako, wewe utembee na ibada ndani yako, utembee. Tunapokutana mahali hapa, tunapoanza kuabudu, basi Roho wa Mungu ashuke kwa kila mmoja na amuhudumie kila mmoja kwa jinsi yake. Na tukitoka mahali hapo, ukienda nyumbani kwako na ukatembee naye, na yale matunda yaonekane ndani yako. Hata unapokuwa pale mtaani kwako, watu wakayashuhudie. Lakini watayashuhudia nini wakati ibada haiko ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matamanio yangu makubwa kwamba ibada iumbike ndani yetu. Kwa sababu ibada ikiumbika ndani yetu, utakuwa salama kwenye maisha yako hata kule ukienda. Ibada inapokuwa haijaumbika ndani ya kwako wewe, hautakuwa salama. Utaishi kwa joto la hapa. Ukitoka hapa hauko salama. Nikisema hauko salama kwa sababu shetani, yani mlango wako unakuwa uko wazi kwa ajili ya shetani. Hivi hamjawahi, labda niwaambie, nafikiri nyinyi hamjaelewa. Kuna watu wanaishi na mapepo. Wamepagawa na mapepo. Lakini mapepo yale yakiona sasa huyu jamaa anaenda pale, na pale pana nguvu ya Mungu, sisi tubaki kwenye geti. Mnaachania pale kwenye geti. Wanabaki kule nje. Stand by. Wanasubiri. Utaingia hapa, utafanya ibada, utaruka, moyo utaishia kwa Mungu, tutamaliza ibada. Tutatoka, tutaagana. Ukifika pale mlangoni, wenye mji wanaingia ndani, mnaendelea na safari. Wako watu waliookoka wanaishi hivyo na wao hawajui. Lakini kinachotakiwa ni kwamba na ndio maana ukitoka pale kwenye gate sasa mawazo yanaanza. Huyu anakuletea hiki. Na wanakuleta confusion katika akili yako ili kupoteza kile ambacho ulichopokea huku ndani. Yaani wanahakikisha wanaingia kazini kisawasawa. Huyu atakuletea hiki, huyu atakuletea hiki, huyu atakuletea hiki, huyu atakuletea hiki. By the time unafika nyumbani kwako, huna hata kitu kimoja ulichotoka nacho kwenye ibada. Kesho yake hujui tena. Umeshakuwa mtu mwingine kabisa wa kawaida. Unasubiri tena siku ya Ijumaa ama siku gani ya ibada. Ukifika hapa tena hivyo, wanakusubiri pale kwenye geti. Nyumbani kwako hawana shida kwa sababu wanajua ni nyumbani kwao. Watalala na wewe, watashinda na wewe. Kazini kwako hawana shida kwa sababu wanajua wewe ni mali yao. Lakini wanajua pale pale hapana, tumsubiri hapa kwenye geti. Sasa haitakiwi kuwa hivyo. Inatakiwa unapokuwa mahali popote hakikisha kwamba una ibada na Mungu. Sasa ukaribu na Mungu ambao tunaojifunza ndio unaozaa ibada na Mungu ambayo inapokaa ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, mlango wa shetani hufungwa kwako. Kwa sababu ile ibada inapokuwa ndani yako ndio utakuta sasa kile nilichokuwa nikiwaambia, unasikia tu kama ni nyimbo za tenzi zina. Wow! Kwanza kuna nyimbo zingine mpaka unakuwa hata unajua hii nyimbo ni nyimbo gani? Ni nyimbo gani kwa kwenye tenzi? Kwa sababu inaletwa, ni Roho wa Mungu analetwa. Unaimba wimbo ambao hata bado hujaujua ni gani. Ndio unasema ni wimbo fulani. Kwa nini? Kwa sababu ibada iko ndani yako. Kwa hiyo yule Roho wa Mungu ambaye aliyoko ndani yako ndio ana operate, anafanya operation kule ndani yako kuhakikisha kwamba pale mahali pamekaa salama. Na usalama wa moyo wako sasa ni yeye sasa kutendea kazi, akikupa tenzi, akikupa wimbo, akikupa neno, akikupa hiki, akikukumbusha ibada, akikukumbusha mahubiri fulani. Yaani hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unajikuta unaenda katika jinsi ya namna hiyo, jinsi ya namna hiyo katika maisha yako. Mlango wa shetani unakuwa umefungwa. Anapokuja akijaribu sasa, anapata mlango wapi? Anakuta siku. Akienda tena akirudi, anakuta neno. Akienda akirudi anakuta kuabudu. Akienda akirudi anakuta wanarudi wanaenda kujipanga tena upya ili waweze kukujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unavyoendelea kukua ndivyo ambavyo unavyoendelea kuwashinda. Unavyoendelea kukua ndivyo unavyoendelea kuwashinda. Tusimame. Haleluya. Kwa hiyo haya mambo ya wokovu mara nyingi tunafikiri tu kwamba tunaenda tu kanisani. Leo tuna ibada, Ijumaa tuna ibada, sijui mangapi tuna maombi. Tunachukua kama desturi fulani. Hapana. Nataka uanze kuibeba katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yako, kwa sababu yote yanayotendeka yanatendeka kwa ajili ya kila mtu kama mtu binafsi, kwamba hayo yatendeke katika maisha yako, katika moyo wako, uishi nayo wewe mwenyewe, ili katika kuishi nayo wewe ndipo pale utakapoweza kuona ushindi katika maisha yako ya rohoni.
Na ushindi huo ndio utakaokuwa unakuelekeza katika njia ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Ibada ya kweli ikaumbike ndani yangu.
Yesu nakupenda umari yangu, ana sana dhambi sitaki tena, na Mwokozi uliniokoa, sasa nakupenda.
Nakupenda. Oh, haleluya.
Mwambie Yesu, twende. Haleluya.
Yesu nakupenda umali yangu,
Yesu nakupenda umari yangu,
ana sana dhambi sitaki kwangu. Oh. Uliyenifia sasa nakupenda,
nakupenda,
sasa nakupenda, sasa nakupenda. Oh, haleluya, Yesu wangu, sasa nakupenda kuzidi pia. Oh,
nakupenda,
sasa nakupenda. Oh, sasa nakupenda. Oh, Yesu nakupenda wewe. Oh, nakupenda kuzidi. Oh, yeah.
moyo umejaa
Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele.
uhai, uhai wako
Sasa nakupenda.
moyo umejaa
Moyo umejaa mapenzi tele, kama vile ulivyonipenda mbele.
uhai,
Uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda.
oh, nakupenda Yesu,
Oh, sasa nakupenda. Oh, sasa nakupenda. Oh, hallelujah. Nakupenda kuzidi pia.
oh, nakupenda,
Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Oh, Yesu nakupenda.
haleluya,
Sasa nakupenda kuzidi pia.
nakupenda Yesu,
Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Oh, hallelujah. Sasa nakupenda kuzidi. Oh, hallelujah. Oh, Bwana Yesu.
Asante, asante Bwana Yesu, asante Jehova,
Korabaseke ya Baba. Bwana, kama ulivyotupenda mbele, nasi tunakupenda Bwana.
asante.
Wacha leo iwe ni siku ambayo moyo wako na mioyo yetu Bwana inakwenda kuungana ili kuweza kuleta yale mapenzi yaliyojaa ndani yako na ndani yetu, ili ukapate kujidhihirisha katika mapenzi yako juu ya maisha yetu Bwana.
Ule upendo ambaye Bwana uliuonyesha pale Calvary, Bwana, ukadhihirike ndani ya mioyo yetu. Siku ya leo iwe ni siku ya upatanisho ya mioyo yetu na moyo wako Bwana Yesu. Hebu fuata maneno yasema, Bwana Yesu, niko mbele zako, moyo wangu ulikwenda mbali nawe,
Bwana Yesu, niko mbele zako, moyo wangu
ulikwenda mbali nawe, lakini sasa narudi mikononi mwako,
lakini sasa narudi mikononi mwako, kama jinsi ulivyosema nami,
kama jinsi ulivyosema nami.
Leo hii Bwana, narudisha moyo wangu, mikononi mwako Bwana.
leo hii Bwana, narudisha moyo wangu
Mikononi mwako Bwana.
Bwana Yesu, naomba ukanikumbatie.
Bwana Yesu, Naomba ukanikumbatie.
Bwana Yesu, naomba ukanishike kwa mkono
Bwana Yesu,
naomba ukanishike kwa mkono wako.
wako. Bwana Yesu, naomba ukaumbe kitu kipya katika moyo wangu, kipya katika moyo wangu, ili
Bwana Yesu, naomba ukaumbe kitu
siku
hii ya leo
nikauone nikauone uzuri wako
uzuri wako, katika wokovu ulionipa.
Katika wokovu ulionipa.
Siku zote, niliyaona machungu, siku zote, niliona hasira, siku zote, niliona kushindwa, siku zote, niliona kugandamizwa, Lakini leo, nataka niuone uzuri wako, Lakini leo, nataka niuone upendo wako, Lakini leo, nataka unikumbatie, ili Bwana, nikapate mguso wa mapenzi yako, katika maisha yangu, Bwana Yesu, najiachilia mikononi mwako, Naomba siku hii ya leo, ukaumbe ibada, katika roho, na kweli, ndani yangu, ili Bwana Yesu, nitakapokuabudu, ukajifunue kwangu, nitakapokuabudu ukajidhihirishe kwangu, nitakapokuabudu Bwana ukaseme nami, kwa utukufu wako Baba, najiacha mikononi mwako.
siku zote niliyaona machungu, siku zote niliona hasira, siku zote niliona kushindwa, siku zote niliona kugandamizwa. lakini leo nataka niuone uzuri wako. lakini leo nataka niuone upendo wako. lakini leo nataka unikumbatie, ili Bwana nikapate mguso wa mapenzi yako katika maisha yangu. Bwana Yesu, najiachilia mikononi mwako. naomba siku hii ya leo ukaumbe ibada katika roho na kweli ndani yangu, ili Bwana Yesu, nitakapokuabudu ukajifunue kwangu, nitakapokuabudu ukajidhihirishe kwangu, nitakapokuabudu Bwana ukaseme nami, kwa utukufu wako Baba, najiacha mikononi mwako.
Roho Mtakatifu, ukayatimilishe haya kwa utukufu wake Mungu Baba.
Roho Mtakatifu, ukayatimilishe haya kwa utukufu wake Mungu Baba.
Nimeomba na kuamini, Amen.
Nimeomba na kuamini.
Hebu sema na Mungu sasa, tumie kinywa chako
Amen.
Bwana Yesu, ni upendo mkuu ambao Bwana nasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana.
kamwambie Bwana Yesu ni upendo gani ulio nao kwake sasa, ni jinsi gani unataka kutendee, jinsi gani unataka kutembelee. Oh, haleluya. Bwana Yesu, natamani kuona wema wako ukijifunua katika maisha yangu.
Asante kwa sababu umesema na mimi. Wewe ulinipenda sana kwangu Bwana.
Madhabahu hii takatifu,
Natamani kuona ukuu wako ukijidhihirisha katika maisha yangu.
Lakini leo Jehova nasema
yako Baba,
Bwana Yesu,
nakupenda Baba.
endelea kusema nami, endelea
mikono yako Bwana
Moyo wangu Bwana
kumkamata mja wako, endelea kumshika mja wangu
nikaisikie katika hisia zangu.
unakupenda wewe.
Moyo wako Bwana nikausikie katika hisia zangu.
kaitende kazi yako
Moyo wangu Jehova
Bwana Yesu, mguso wako Bwana nikausikie
zako.
unakupenda wewe.
katika moyo wangu, ili kuanzia leo Bwana ukaumbike furaha ya kweli
Mkono wako Bwana ukawe juu yangu Bwana.
Sema asante.
ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, naomba kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana ukamtembelee, ukamtembelee katika upendo wako, ukamtembelee katika mapenzi yako, ukamtembelee Bwana katika kunena kwako, ukamtembelee Bwana.
Mkono wako Bwana ukawe wangu. Bwana ukanitembelee. Tembelee katika upendo wako Bwana. Oh Jesus.
Wacha siku ya leo iwe ni ya mabadiliko katika maisha yetu, mabadiliko katika kuabudu kwetu, mabadiliko katika kunena kwetu, mabadiliko ambayo Bwana yanakwenda kuonyesha uweza wako uliotimilika katika maisha yetu.
Hata usiniache.
Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako, nikikabidhi kila nafsi mikononi mwako, nikiomba Bwana Yesu ukatutendee. Tutakapokuwa katika nyumba zetu, tutakapokuwa katika kazi zetu, Bwana Yesu ukajionyeshe kwetu, ukajidhihirishe kwetu katika umbo lako kama ulivyo, ukajidhihirishe kwetu katika kunena kwako kama neno lako lilivyo, ukajidhihirishe kwetu katika upendo wako kama jinsi upendo wako ulivyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote ambacho kimesimama katika maisha yetu, chochote ambacho kimekaa ndani ya maisha yetu, kilichosimama kama kizuizi kwa ajili ya kuzuia upendo wako kuingia ndani yetu, Bwana Yesu, saa na wakati huu nasimama kinyume na pando hilo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nami naling'oa katika mioyo ya kila mmoja aliyoko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Yes.
Bwana Yesu, tunaitengeneza njia mbele yako ili ukapate kupita na kupenya katika mioyo yetu, ili Bwana tukauone utukufu wako katika maisha yetu. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako sasa katika mwanzo huu ulio mwema, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa
Oh, nakupenda Yesu.
uzidi pia. Oh, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, uzidi pia.
Ulipoangikwa msalabani,
Ulipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambi,
tusamehewe taji ya miiba,
taji ya miiba uliyoiva, sasa nakupenda,
nakupenda,
sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, uzidi pia.
nakupenda sana, nakupenda. Mawanda mazuri
Mawanda mazuri na masikani
masika niyatazamapo,
niyatazamapo huko mbinguni. Oh, haleluya.
nasema
Nasema na taji nitakayovaaa sasa nakupenda,
nitakayo nakupenda Yesu.
sasa nakupenda,
Haleluya.
sasa nakupenda, haleluya.
Sasa
Oh, nakupenda, uzidi pia. Hey, shangilie Bwana kwa makofi.
Haleluya, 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 haleluya.
Robo shekera baba. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
Yes.
Tunapoligonga muhuri wa Roho Mtakatifu, neno lako likapate kuwa amina katika maisha yetu, na yale ambayo Bwana tumeyaleta katika madhabahu yako yakapate kuwa amina katika maisha yetu, tukakuone wewe katika maisha yetu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Kwa utukufu wako Baba ukajidhihirishe katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na ikabidhi kila nafsi mikononi mwako saa na wakati huu, kwa utukufu wako Baba ukaone.
Yes.